Somo letu la leo ni kumwondoa yule azuiaye. Ni wangapi walikuwepo wiki iliyopita kwenye ushindi wa kudumu? Wale ambao tumekuwepo kuanzia siku ya Jumapili mpaka tulipomaliza lile somo jana siku ya Ijumaa, tulijifunza vitu vingi sana. Kama watu wa Mungu, ninaomba nikushauri jambo ambalo litakusaidia kwenye maisha yako. Ushindi wowote ule huwa unapatikana kwa sababu ya kujifunza neno la Mungu. Na nguvu ya mtu wa Mungu ipo kwenye maarifa alionayo kuhusiana na neno la Mungu. Na maarifa yanapatikana sehemu mbalimbali. Lakini wakati mwingine unahitaji kuisikia sauti ya Mungu kutokea sehemu fulani fulani. Kwa sababu sio kila mahali ambako utakuwepo katikati ya wiki au wiki nzima ambako watakuambia neno la kukuvusha kutoka pale ulipokwenda kwenye hatua nyingine. Jambo la pili unatakiwa kujua ni kwamba maisha ya mtu wa Mungu huwa ni hatua kwa hatua. Yaani kama mtu wa Mungu kuna hatua kwenye maisha lazima uzipite ili uweze kufika pale unapokwenda. Ya kwamba kila mtu unayemwona amewekewa hatima ndani yake. Amewekewa jambo ambalo anatakiwa alifanye kwenye maisha yake. Analo kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Sasa ili lile kusudi litimie, ni lazima apite kwenye hatua mbalimbali za maisha. Na kwenye hatua hizi za maisha, wakati mwingine anakutana na hatua zimejaa upinzani. Anakutana na stage ya maisha yake ambayo anahitaji msaada wa Mungu kuvuka. Sasa ukiwa unakwenda kule ambako umeitiwa, ni lazima uhakikishe ya kwamba uko kwenye njia sahihi. Ukiwa kwenye njia sahihi, uhakikishe pia ya kwamba uko na watu sahihi. Ukiwa na watu sahihi, uhakikishe pia ya kwamba una maarifa sahihi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kupata ushindi mkamilifu kule tukawa tunajifunza, wakati mwingine unaweza ukaijua njia, lakini unatakiwa wakati mwingine upige kambi uombe. Kwa hiyo tukasisitiza sana kwenye kuomba, na tulimuomba Mungu, tukamwona Bwana waziwazi wiki iliyopita. Amen. Sasa leo kwenye hatua hizo hizo za maisha kuna ambaye anazuia. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kupata lakini haujavipata bado kwa sababu yupo azuiaye. Kuna kazi ambayo ulitakiwa saa hizi huwa unaifanya, lakini angalia unachokifanya, ina maana kuna azuiaye. Kuna nafasi ya cheo ulitakiwa by now huo umeifikia, kwa sababu wengine wote wa umri wako walishafika kwenye hicho cheo, wewe bado hujafika. Ina maana mapenzi ya Mungu ni kwamba uende pale, lakini kuna ambaye anazuia. Kwa hiyo leo nataka tumuondoe yule azuiaye. Sema amen. Lakini kuzuia huwa anazuia namna gani? Azuiaye huwa ana njia mbalimbali za kuzuia. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Ni vizuri ukajitengenezea utaratibu wa kuwa na Biblia na daftari ukaandika kila ambacho Mungu anakiongea siku ya leo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13.
Naanzia ule mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Huyu mtu ungekutana naye kanisani, ni Mkristo kabisa. Yaani kama mnaishi naye mtaa mmoja, unamwita mpendwa, na ukikutana naye huwa anakuambia Bwana asifiwe, kwa sababu Biblia inataja sifa zake. Mtu mmoja huyu ni mchawi, ni nabii wa uongo, lakini sio Mfilisti. Zamani zile ulikuwa ukitaja Myahudi unamaanisha mtu wa Mungu, mtu anayekamata dini ya Kiyahudi, mtu ambaye ukiwa na changamoto unaweza kumfuata akusaidie. Lakini mchawi, nabii wa uongo. Kwa hiyo alikuwa kwenye sinagogi anakwenda kama kawaida, hekaluni kwa Bwana anaenda, lakini nabii wa uongo, na jina lake kama la Kikristo hivi, Bar-Yesu. Yaani wale mnaomwamini Yesu, huyu jamaa sehemu ya jina lake na yeye ni Yesu. Kwa wale ambao msiojua, jina la Yesu kwa lugha nyingine ni Yoshua. Yaani Yesu ni jina. Unapokuwa unaongelea Yesu, lile jina la Yesu halibebi ukuu na title yake. Anaitwa Yesu Kristo, kumtofautisha na mayesu mengine kwenye Biblia. Haleluya. Ya kwamba mayesu mengine yalikuwepo, hata huyu anaitwa Bar-Yesu, lakini tofauti yake huyu Bar-Yesu na Yesu wa kwetu tunayemwabudu, yeye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ile Kristo ndio title, ndio cheo kinachompa Yesu ruhusa ya kuabudiwa. Kile Kristo ndio cheo kinachoonyesha ya kwamba huyu ndio yule aliyeshuka mbinguni kuokoa wanadamu. Otherwise Yesu ni Yehoshua, Yehoshua, Joshua, Yoshua kwa Kiswahili, Yesu. Kwa hiyo lilikuwa ni jina na watu wengine walikuwa wanalitumia. Kwa hiyo kwenye culture ya Kiyahudi haikuwa inashangaza kukutwa mtu anaitwa Yesu. Ila sasa ili kumtofautisha na Yesu Kristo ndio tunakuta anaitwa Bar-Yesu. Kwa hiyo huyu na yeye Mkristo, Myahudi, chawi, ni nabii la uongo, lakini lipo katikati ya kundi. Mstari wa 7, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Kwa hiyo unaona ya kwamba huyu mchawi ana urafiki na liwali, ana urafiki na gavana wa mji mmoja, ana urafiki na waziri, ana urafiki na katibu mkuu, ana waziri na ana urafiki na mkuu wa mkoa, ana urafiki na mkuu wa wilaya, ana urafiki na mbunge, yaani ana urafiki na kiongozi, kiongozi mkubwa tu. Biblia inapoongelea liwali sio mtu mdogo, mtu mkubwa. Sasa huyu mtu anaitwa Sergio Paulo, lakini ana urafiki na mchawi. Na Biblia inasema huyu mtu ni mtu mwenye akili. Kama ukisoma ya Kiingereza inasema a learned man, mtu ambaye ni msomi, amesoma, ana madigrii yake ya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu ya akili zake, kusoma kwake, amepata ule upendeleo wa muda Pamoja na wakati na cheo, inawezekana pia alikuwa pia ana fedha, ana utajiri. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kawaida, lakini rafiki yake mchawi, nabii wa uongo. Na kwa sababu huyu liwali pengine naye alikuwa Myahudi, anajua huyu Myahudi mwenzangu kama ni mtu wa majeshi majeshi, anasema huyu mwenzetu wa ufufuo na uzima, majeshi mwenzangu, utukufu majeshi. Kwa ukikutana naye mtaani, utukufu, utukufu kwa Yesu, Mungu akubariki sana, lakini ndani lichawi, nabii wa uongo. Siku nyingine mkimwona kanisani na yeye anafanyaga vimiujiza miujiza, lakini miujiza ya kichawi. Biblia inaendelea, niendelee kusoma. Yeye liwali, nani huyo? Sergio, akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Ya kumbe pamoja na huyu jamaa kuwa na vyeo, kuwa na akili nyingi, msomi, kuwa na nafasi kubwa, ili lichawi lilishanyonya maisha yake mpaka anafika mahali anawaza, kwa kweli nahitaji kusikia neno la Mungu. Anafika mahali anahisi kabisa kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. Mbona nina cheo? Mbona nina fedha? Mbona nina mamlaka? Mbona elimu ninayo? Mbona bado furaha sina? Mbona bado sina amani? Mbona kuna mambo yangu mengine hafanikiwi? Mbona kila nikipanga mipango yanaharibika? Akawaza, naombeni muniitie mtu wa Mungu anieleze habari za Mungu. Huyu liwali anawaza, nahitaji kutumia kitu tofauti na staili ninayoitumia. Akatuma yeye mwenyewe, unoti kabisa hilo neno, ya kwamba yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli. Kumbuka Barnaba na Sauli hawakuwa kwenye kazi yao ya kawaida ya kushuhudia nyumba kwa nyumba. Hawakuwa wameenda ofisini kwa liwali eti wanatafuta mtu wa kushuhudia. Hapana. Huyu liwali amefika mahali akaona maisha yake hayaendi vizuri, akasema niitieni mtumishi wa Bwana, huenda nikiombewa haya mambo yangu yataenda vizuri. Leo ni siku ambayo Bwana anataka aongee na wewe neno ambalo litakuvusha. Inawezekana kuna mambo hayaendi vizuri, leo ni siku ya kuwaondoa wale wazuiao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu liwali anajisikia tu moyoni kuna jambo ambalo bado silijui, ninataka leo nilijue. Anatuma mtu kwenda kuwaita, lakini huyu yuko na huyu Ba Yesu, yuko na huyu Myahudi, yuko na huyu mchawi, alafu yeye bahati mbaya sana ndio msaidizi wake. Kwa hiyo hata wakati anatuma Barnaba kwenda kwa Sauli, na anavotuma mtu kwenda kwa Barnaba na Sauli kwenda kumuita, inawezekana alimtuma huyu huyu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio msaidizi wake. Ni msaidizi lakini mchawi. Kwa hiyo inawezekana amemshauri mambo mengi, lakini aliyomshauri yote hayaendi vizuri. Kama vile ambavyo wewe una watu wamekuzunguka na unawaza ya kwamba hao watu ni watu wema, inawezekana unawaza ya kwamba watanisaidia, lakini asubuhi ya leo nataka kila mmoja aliyekuzunguka umwekee ka kipimo ambacho kinaitwa spiritual meter, ambacho kitapima kiroho cha huyo mtu kuangalia huyu ameletwa kwenye maisha yangu anivushe au ameletwa anirudishe nyuma, ameletwa ili anipandishe au ameletwa anishushe chini, ameshushwa anisimamishe au ameletwa ili aniinamishe. Kwa sababu huyu Sergio liwali yuko na msaidizi wake. Akiamka asubuhi, huyu msaidizi ndio asubuhi tu ameshafika pale. Mheshimiwa, habari za asubuhi, leo nimekupangia ratiba, ratiba yako ya siku itakuwa 1, 2, Tatu, lakini kwenye ratiba ile na yeye amefanya mambo yake mle ndani, kwa sababu lichawi lina bila uongo halinaga jema. Hata kama likiwa linakupangia jambo linaloonekana ni jema, lina kusudi ovu mle ndani. Kwa hiyo liwali akawa anajisikia moyoni ya kwamba kuna kitu kimepungua, kama vile unavyojisikia wewe leo. Ni kwa sababu kuna mchawi yuko mahali ambako analoga mambo yako, anazuia mambo yako, anazuia njia yako isiende vizuri. Kwa hiyo unapojisikia ya kwamba nikimbilie nyumbani kwa Bwana, hayo ni mawazo ya Mungu, kwa sababu anataka usikie neno hili leo ili uanze kunyanyuka kutoka pale ulipo, upige hatua nyingine tena. Rafiki mchawi, msaidizi mchawi. Kwa nini? Kwa sababu dunia imezungukwa hivyo. Ile hatima uliyoibeba wewe, wanajua kabisa wakikuacha bila kukuwekea mlinzi utakwenda mbali sana. Wakikuachia bila kukuwekea mlinzi, wale watoto wako watakuwa watu wakuu sana. Wakikuachia bila kukuwekea mlinzi, yule mume wako atainuka sana, atakuwa na cheo, atakuwa na fedha, baadaye mtayatimiza makusudi ya Mungu. Kwa hiyo amekuwekea wazuiaji, amekuwekea wachawi, amekuwekea watu wako wa karibu. Lengo lao ni kukuchunga, kukulinda ya kwamba usiinuke, kukulinda ya kwamba usipige hatua, kukulinda usitoke pale ulipo. Lakini asubuhi ya leo ni asubuhi ya kutoka. Lazima mtu atoke pale alipo. Kama ni kwenda juu uende juu, kama ni kwenda mbele uende mbele, kama ni kuinuka uinuke, uonekane tena kwa jina la Yesu, kwa sababu hakuna adui yeyote atakayebaki leo. Mimi ninakuhakikishia. Nisikie kelele za shangwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu liwali akaita watu, jamani, kaniitieni Barnaba na Sauli, kuna jambo nataka kuwauliza, kuna neno ambalo silijui, nataka kulisikia, nataka kusikia neno la Mungu leo. Kama ulivyokuja asubuhi ya leo, Bwana anataka usikie neno ambalo litakuvusha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mstari wa 8, lakini yule Elima mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake. Anaitwa Bar Yesu, lakini ana tafsiri ya jina lake, ya kwamba kumbe kwa jina lingine anaitwa Elima. Hebu muulize mwenzako, jina lako halisi wewe ni nani? Muulize, je, wale wa nyumbani wote unawajua majina yao halisi? Ya kwamba kuna mtu unamjua anaitwa Juma, lakini kumbe kwa nyuma hilo jina lake lina tafsiri yake. Kuna mtu unayemwita rafiki, lakini kwenye urafiki wenu kuna tafsiri yake ambayo yeye anaijua yeye mwenyewe ndani. Lakini Biblia leo ina kazi ya kuyafichua yale majina, ina kazi ya kufichua tabia zao, ina kazi ya kufichua kazi zao, kwa sababu sio kila mtu aliyoko kwenye maisha yako anafanya ile kazi unayoiona anaifanya. Haleluya. Wengine ni maelima walishatumwa. Ni dada wa kazi ananisaidia sana hapa nyumbani. Huwa ana jina lingine wanalomuita usiku bibi yake akija. Huwa kuna jina lingine ambalo anaitwa kule kijijini alikotoka. Huwa kuna jina lingine anaitwa na wale waliomweka. Huwa kuna jina lingine ambao analitumia, anaitwa na watu maalum maalum. Hujawahi kuwa na mtu ukakutana na watu wengine wakamuita jina ukashangaa, hey, na hili ni jina lako? Sema yeye ndivyo wanavyoniita kijijini. Sio kijijini, hata mjini huwa wanamuita. Ndio maana ulisikia ana jina lake maalum. Sema amen kama unanielewa. Wanasema lakini yule Elima mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kwa hiyo Barnaba na Sauli wameitwa vizuri tu, wakaja wakaingia kwa liwali. Liwali akakaa lisaa la kwanza anasikiliza neno.
Wanamwambia, unajua huyu Yesu alitoka mbinguni akafanyika neno, akaenda msalabani, akafa ili sisi tuokolewe. Kwa hiyo Elima naye amekaa pale kana kwamba naye anasikiliza neno la Mungu kwa uaminifu kabisa. Naye anasikiliza, naye anasikiliza. Alivyoona liwali anakaribia kupata wokovu, jamaa akawaza, huyu jamaa leo akifunguliwa mimi sitaweza kumchezea tena. Huyu jamaa akifunguliwa leo sitaweza tena kuchukua fedha zake kichawi. Huyu jamaa akifunguliwa leo sitaweza tena kumdanganya, ile danganya toto ya kichawi sitaweza. Akaanza kutuma roho ya kumzuia asilikubali lile neno. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu. Kuanzia mwanzo akina Barnaba wameanza kuongea, Sauli anaongea, Sauli anaongea, anaongea, anamuona kabisa liwali anamuelewa. Ghafla mambo yakaanza kubadilika. Kidogo kidogo anamuona kama liwali mara ameenda uani, liwali mara apiga fundo la maji anasubiri. Wakaanza kuona liwali anapoteza concentration, wakaanza kuona kama liwali mbona anapoteza mwelekeo. Sauli akajiuliza, what is happening? Nini kinatokea hapa? Ni kama wewe tu, ni kama wewe tu. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo unaviona kabisa vimeshakuja, yani unataka kunyoosha mkono kuvipokea, sio kwenye ndoto, physically kabisa hivi. Unafanya biashara, unaona kabisa sasa hivi ndio biashara yangu inakwenda kuinuka, baadaye narudi. Unaahidiwa kazi jamani, yani kazi unakwenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unaenda unaona bosi amerudi nyuma. Unaenda yani kuna nani nafasi, yani barua imeandikwa kabisa jamani, unaisubiria barua ije, lakini inafika mahali inakaribia kuja kabisa, unasikia yule mkurugenzi amehamishwa, anayekuja mpya anaanza tena upya, anawaza kwenye hii ofisi nataka fulani ndio awe kwenye nafasi fulani. Yule aliyekuwa amekuandikia barua fyu, kaenda. Unawaza mimi nina matatizo gani? Na kesho ukimpigia simu, alo bosi nisaidie. Oh, mwanangu huko nimeshatoka, ngoja nitajaribu kuangalia tu jinsi ya kukusaidia. Hata kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna segio mchawi, kuna Elima yule mchawi ambaye uko karibu naye sana, ambaye pengine pale ofisini ndio kamsaidizi kako fulani hivi, unamwamini kweli, yani akikupa huyo kikombe cha chai wanywa bila mashaka yoyote. Hebu mwangalie mwenzako mwambie Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha havitokei tu, huwa vinaahirishwa. Kwa hiyo anamtia huyu jamaa moyo wa kuacha lile neno, lakini watu wamefanya kazi ya kumhubiria. Lakini kumbuka jambo la muhimu sana, ya kwamba hawakuwa akina Sauli wamemtafuta kuja kumhubiria. Yeye ndio ameomba. Yeye ndio ameomba yeye mwenyewe ya kwamba Barnaba na Sauli njoni mnihubirie. Wamekuja, umesikiliza, afu ghafla tu unaingiwa na kajambo ambako kanaonyesha niache. Kuna watu mko hapa, hata kama yani hapo ulipo saa hizi kwenye kazi hiyo umekaa sana, hata saa hizi unawaza kuacha. Unawaza kuacha, na ukiuliza sababu kwa nini unataka kuacha hujui. Wengine kwenye ndoa, yani mtu tu anaingiwa na roho ya kuacha, baba wa watoto anaamua tu ndoa hii basi, anaondoka. Watu wakimuuliza kwa nini uliacha, ulimwacha mkeo? Hata mimi sijui, lakini ukiona nimemwacha ujue kuna sababu. Mimi ni mtu mzima na akili. Hauna akili, umezungukwa na lichawi. Kuna lichawi linakuchawia mahali. Haleluya. Ukiona mtu unaanza jambo likitaka kuanza kukua tu unaacha, sio bure. Yaani kuna watu chuo Hawezi kumaliza. Biashara mwezi wa pili wameacha, na wakioa ndoa mwezi wa nne wameacha, watoto wakizaliwa mwezi wa ngapi wameacha. Na wanawaza ya kwamba mimi mchungaji nina bahati mbaya sana, kila ninachokianza hakifanikiwi. Sio kwamba hakifanikiwi, yupo ambaye anazuia, ambayo lile wazo lilolipata unawaza ya kwamba ni wazo la kuacha hiki nikajaribu kile, lile ni wazo la kutoka kwao, wazo la kishetani, ambako hiyo kuanza na kuacha lengo lake ni kukuchelewesha ili usifike haraka kwenye hatima yako. Lakini leo utainuka, utaenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Ya kwamba unapomwona mtu ameacha, ujue kuna anayezuia, anayegeuza maamuzi yake. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akawaza, Allah, kumbe unayezuia huko hapa hapa. Akamkazia macho. Hebu mwambie mwenzako, leo nitawakazia macho. Leo ni siku ya kuwakazia macho. Haleluya. Kaza macho yako ya rohoni. Kila mmoja kama ana vijambo jambo vyake ajue ya kwamba huyu ameniona. Jamaa akamkazia macho. Baada ya kumkazia macho, haikuishia hapo. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka. Ya kwamba kumbe kwenye maisha ya mtu wa Mungu huwa kuna adui wa haki yote, kuna mwana wa Ibilisi anaweza kuingia kwenye maisha yako akakuharibia kila jambo unalolianza. Akaharibu familia, akaharibu biashara, akaharibu kazi, akaharibu kila unachokianza, akakiharibu. Kwa nini? Kazi yake ni mwana wa Ibilisi, kazi yake amejaa uovu, kazi yake ni kuharibu kila kinachoanza. Leo tutamkazia macho kwa jina la Yesu. Leo ninakwenda kuwakazia macho. Kaza macho yako na kuwasemesha. Kumbe njia nzuri ni kuwasemesha. Waambie leo, ondoka kwenye maisha yangu. Amen. Hebu niongee na mtu mmoja. Unawaza yale yanayotokea kwenye maisha yako wakati mwingine ni mapenzi ya Mungu. Hapana, sio Mungu. Mungu hapendi kumhuzunisha mwanadamu. Kwa ukiona kuna mambo ya kuhuzunisha kwenye maisha yako, ujue adui wa haki yote ameingia na anatengeneza. Lakini cha pili ni muhimu ujue ya kwamba wiki iliyopita tumekuwa tukiongelea sana tupate ile revelation ya ulimwengu wa roho, tupate revelation ya nguvu za Mungu, tupate revelation ya mamlaka tulionayo. Ni kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wote unaendeshwa kiroho. Yesu akiwa duniani zaidi ya mara tatu ame-encounter au amekutana na shetani ana kwa ana na akamdeclare ya kwamba yule ni mkuu wa ulimwengu. Kwa unapouona ulimwengu, unapoiona dunia, dunia yote inakaa kwa yule mwovu. Na hilo sio neno langu, ni neno la Mungu. Mwovu yule shetani anamchukua Yesu, anampeleka kwenye mlima mrefu, anamwambia Yesu, angalia dunia, ulimwengu na milki zake na vitu vyake na fahari yake yote. Alafu anamwambia, mimi hii nimepewa na huwa nampa mtu yoyote nipendaye. Alafu ni kama Yesu alivyokuwa kidogo anawaza hilo, hakumbishia kumwambia eti wewe unadanganya, haujapewa dunia. Yesu alikuwa anajua ulimwengu wote unakaa kwa yule mwovu. Kwa hiyo wakati Yesu anatafakari, akamwambia, na wewe Yesu ukinisujudia ninakupa. That's very very serious. Yesu ametoka mbinguni. Jaribu mojawapo la shetani ni kujaribu kumfanya Yesu amsujudie shetani ili apate mali. Kwa kuna mtu uko hapa Hauna baadhi ya vitu kwa sababu ulikataa kusujudu. Kwa hiyo kwa sababu ulikataa kumsujudia yule aliyetaka asujudiwe akupe, wao sasa wale wanaofanya kazi pamoja naye wanapita mbele kwa ajili ya kuzuia. Ndio maana utakuta maisha ya mtu wa Mungu yanakuwa kila siku yako low. Yaani kama ni simu ya kiganjani, kila siku inasoma low battery. Unawaza mimi nitatoka lini kwenye haya maisha? Ni kwamba siku ile ulivyokataa kumsujudia shetani, aliwaandaa wazuiaji ambao kila unalotaka kulifanya atazuia. Na namna mojawapo ni kukutia moyo wa kuacha. Wakati mwingine unawaza tu, nimeamua tu kuacha. Ndugu yangu, unaendeleaje na ile kazi? Baba, unafikiri siku hizi nina kazi basi? Nini kilitokea? Nilijisikia moyoni. Unajua sisi watumishi wa Bwana huwa kuna namna ukijisikia inabidi tu ukubaliane na vile unavyojisikia. Uongo. Mwangalie mwenzako muulize, unajisikiaje leo? Ya kwamba baba, nilijisikia kukosa amani nikaamua kuacha. We unakosa amani unaacha biashara? Kwani mwanangu ulikuwa unauza nini? Baba, nilikuwa ninakusanya haya mabati mabati na vyombo vya chuma chuma vilivyoharibika, ndio mimi nilikuwa nakusanya, nenda kupima kwa mizani. Ilikuwa inakuingizia hela, ndio. Unawaza kuuza hivyo ni dhambi? Hapana baba, ila nilikosa tu amani. Ulikosa amani au ulikutana na Elima mchawi? Angalia mwenzako, mwambie unavyojisikia ni wewe au ni Elima yule mchawi? Kwa sababu kuna namna ukijisikia na Roho Mtakatifu huwa analeta amani. Kuna namna ukijisikia ni Roho Mtakatifu, lakini kuna namna ukijisikia anakushurutisha sana. Achana na huyo mwanaume, achana na hayo mahusiano, achana na hiyo ndoa, achana na hiyo kazi, achana na hiyo biashara. Na wakati hilo ni sehemu ya tumaini lako, ni sehemu ya future yako, ni sehemu ya destiny yako, ni sehemu ya hatima yako. Ujue huyo ni Elima mchawi. Huyo sio wa kumtii na kumwondoa, huyo ni wa kumkazia macho. Haleluya, amen. Kwa hiyo Paulo akamgeukia, akamkazia macho, akamwambia, ewe adui wa haki yote. Hii inanipa namna ya kuomba leo. Unayenielewa sema amen. Anaendelea anamwambia, basi angalia mkono wa Bwana huu juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Kisha Paulo na wenzake wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Leo ni siku ya kuwakemea wale wanaozuia. Kwa sababu unapoona mtu, unapoona mtoto wako, unapoona ndugu yako, kwa sababu sisi tumezungukwa na experience mbalimbali, si ndio eh? Ya kwamba kama hauna mjomba anayeteseka kwa sababu ya Elima, utakuwa na shangazi anayeteseka. Kama hauna shangazi anayeteseka, utakuwa na mtoto anayeteseka. Kama sio mtoto, utakuwa na mdogo. Ukiliona limeharibika, kilo ukiliona limemwagika, kilo ukiona limebomoka, huwa kuna mkono wa Elima yule mchawi ambaye analibomoa, sio bure. Haleluya. Tukianza kuwapiga hao leo, utashuhudia we mwenyewe ya kwamba walikuwa wanawaza amenichukia tu, amenichukia. Amekuchukiaje? Kuna jambo ulikosea? Hamna. Yaani mchungaji, haki ya nani tena? Sijamkosea wala sijagombana naye, lakini ghafla tu amenichukia.
Kuna Elima mchawi ameweka ako kachuki kwenye moyo wake ili azuie hatima yako, na leo tutakwenda kukata mikono yao wachawi. Lazima mikono yao ikatike, lazima kiu ikiwaangukie, lazima upofu uwapate. Baba, yani alianza tu kuumwa ghafla, alikuwaga mzima tu, alikosaga tu akili darasani. Alivyokuwa darasa la kwanza na la pili mpaka la tatu, alipofanya ule mtihani wa darasa la nne ndiyo alianza kupoteza akili. Hakupoteza akili tu, kuna Elima yule mchawi alinyosha mkono akanyofoa akili zake, ndiyo baadaye tunasema eti amekosa akili. Amekosa akili wapi? Mwanangu hapendi kabisa shule, na alipokuwa darasa la kwanza na la pili alikuwa anapenda shule. Baba ukimzuia hali chakula siku mbili, lakini leo hapendi shule kabisa. Kuna Elima mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, aliyeingia pale akamtia roho ya kuacha. Na leo tutampiga huyo Elima mchawi mpaka atawaacha watu wa Mungu. Kiwi kimwangukie, upofu umpate popote alipo kwa jina la Yesu. Hebu muulize mwenzako, ndugu zako unawajua vizuri? Kwa sababu inawezekana kabisa ndugu zako wale, vita yako umepigana vizuri, lakini kuna ambaye anazuia kule mbele. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3. Hata walipokuwa matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabi hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapiga piga wa Moabi hata kwao. Inaonyesha kulikuwa na vita kati ya Moabu na Israeli. Sasa wa Moabu wakawavamia Israeli, wakaja mpaka kwenye kambi yao. Walipofika kwenye kambi, Israeli walikuwa na nguvu ya kutosha kuwakimbiza adui, wakawakimbiza mpaka mbali, wakaingia mpaka kwenye nchi ya Moabu. Yaani adui unamkimbiza, anakimbia, unaye tu. Akiingia mtaani unaye tu, akikimbilia kwa mjomba unaye, akikimbilia kwa waganga unaye, akienda kwa wachawi unaye, unampiga na unamshinda. Haleluya. Leo ni siku ya kuwakimbiza maadui zako. Haleluya. Kwa hiyo yaani uko naye bega kwa bega, unamkimbiza na unajua kabisa huyu adui nina uwezo wa kumshinda. Aka kachawi hakatakiwi kunitisha mimi kwa jinsi ambavyo naomba rika pata ya masedede, nikikafungia siku tatu kanashindwa, kanakimbia haka. Huyu sio kushikilia mwanangu, nikimwendea kwenye maombi tatu kavu, yeye mwenyewe tu atawaacha. Unajua kabisa unaweza kumshinda. Na unajuaje unaweza kumshinda? Ni kwa sababu siku nyingine pia ulishawahi kuwashinda kama hao. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kama mtu wa Mungu tunayo nguvu ambayo inatoka mbinguni, ambayo ina ile nguvu inaongezewa tena nguvu na viumbe wa rohoni ambao hatuwaoni. Haleluya. Kwa hiyo kwa hakika kabisa mimi ninajua nikiwa natembea nimezungukwa na malaika watakatifu, lakini hata kama angeinuka adui wa namna gani, mimi nina uwezo wa kumkimbiza, kwa sababu nikiwa namkimbiza kuna na jeshi liko nyuma yangu linamkimbiza adui huyo huyo. Kwa sababu imeandikwa, Joshua akapigana, amepigana na Wafilisti, amepigana, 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 amepigana mpaka jioni. Alipoona jioni inakaribia, akasema, wewe jua simama pale, na wewe mwezi kaa mahala pako, Kusiigiza lisiingie, dunia ikatii, ikaacha kuzunguka. Kwa hiyo akaendelea kupiga, akawapiga, akawapiga. Ilipofika jioni, wale maadui wakaanza kukimbia. Walivyokuwa wanakimbia, Biblia inaambia wakaanza kurushiwa mawe kutoka mbinguni. Bila shaka kuna malaika ambao walikuwa wanawarushia mawe. Wanapoanza kukimbia, warushiwe mawe na malaika siku ya leo kwa jina la Yesu. Wale watakaotoroka kutoka kwenye upanga wako, kuna malaika maalum wa kuwatupia mawe, wa kuwapiga kwa mawe, wa kuwapiga. Biblia inasema wale waliouawa kwa yale mawe walikuwa ni wengi kuliko waliouawa na upanga wa Yoshua. Kwa nini? Kwa asili tu mimi na wewe tunao uwezo tuliopewa kutoka mbinguni wa kuwakimbiza maadui. Kwa hiyo wana wa Israeli wakiwa wanajua jambo hilo, wakawakimbiza maadui zao. Vita imeendelea, adui wanakimbia, wakawapiga, wakaingia mpaka kwenye kambi yao. Lakini mambo yalivyobadilika, mstari wa 25, wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kir-Haresethi tu, wakayasaza mawe yake. Ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Kwa wana wa Israeli walikuwa na silaha zao, wengine wana makombeo, mawe makubwa wanarusha, mji wote ukabomolewa. Kwa hiyo wameendelea, vita inaendelea vizuri. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Kwa mfalme akarudi nyuma wa Moabu, akaongeza jeshi lake, kachukua watu 600, akawaza tupenye kwa kupitia kwenye ngome nyingine, lakini hakuweza bado. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Mungu wamemkazia. Na leo nataka umkazie adui yako, umfate, umpige. Akiingia shimoni umfate huko huko, akikimbilia makaburini tumfate huko, akikimbilia mashimoni umfate kule, akikimbilia mvunguni umfate huko, akipaa angani umfate. Kwa watu wa Mungu wamewakazia, wakajaribu twende tukaongeza jeshi, wakagundua jeshi halifanyi kazi. Hata kama wakiongeza jeshi hawatakuweza wewe kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umeletwa kutoka mbinguni, unalo kusudi unalotakiwa kulitekeleza, na uwezo wa Mungu uko pamoja na wewe. Walivyoona imeshindikana, ona huyu mtu alichokifanya. Akawaza, hii vita ninaishindwa kwa sababu ninachokifanya ni mambo ya kimwili. Akaamua kuhamia ulimwengu wa roho. Ndipo mstari wa 27, ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Kwa watu walikuwa wanapigana, wamefika mpaka kwenye nchi ya Moabu. Lilivyofanyika tendo la kumtoa mtoto wake kwenye ukuta kama sadaka ya kuteketezwa, hasira ikajaa kwenye nchi. Wale watu waliokuwa wameshinda wakaingiwa na mioyo minyonge, wakarudi. Biblia inasema wakarudi, na hawaonyeshi utaratibu gani waliotumia kurudi. Wanasema kila mtu akarudi kwenye mji wake mwenyewe, kila mtu akarudi nyumbani. Watu waliokuwa washindi wameshinda vita, limefanyika jambo, wakaacha kuendelea na vita, kila mmoja akarudi. Kwa hiyo wakati mwingine unaangalia maisha yako unawaza, niliamua tu kuacha. Haukuamua tu kuacha, kuna kafara ilitolewa, kafara kubwa ikakunyong'onyesha, kafara kubwa ikakutia moyo ule wa kuacha, kafara kubwa ikazuia mambo yako. Kwa hiyo ametolewa kabisa kafara ya mtu, mashetani yakanywa damu kwenye ulimwengu wa roho, watu wakatiwa roho ya uzito, Wakaamua tuachane na hii vita, imeshakuwa nongo, niachane na hii ndoa, ilishakuwa tabu, niachane na masomo haya, yameshakuwa tatizo, niachane na kibarua hiki, nateseka tu mimi, niachane na hii biashara. Sio bure. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie sio bure, kuna aliyefanya namna. Haleluya, haleluya! Ya kwamba kuna aliyefanya namna mpaka ukaingiwa na hiyo roho ya unyonge. Yupo anayekuzuia, yupo anayekuzuia. Lakini asubuhi ya leo ninataka tuombe msaada kutoka mbinguni, tuombe msaada kutoka kwa Baba, tuite msaada kutoka kwa Bwana. Yesu anamwambia Petro ya kwamba wewe na watu wako mnaojidai sijui mnamtegemea Mungu au nini, nikija huko mtakula sijui nini. Akawatukana matusi makubwa ya nguoni. Yule Nehemia akachukua barua ya Senakeribu akaenda nayo kwenye hekalu la Bwana. Bila shaka alifika kwenye madhabahu kama hii, alafu akajifanya hajui kusoma, akamwambia Bwana, hebu tazama aliyokuandikia huyu jamaa ya kwamba eti sisi atakuja kutuangamiza na hakuna Mungu atakayetusaidia. Alikuwa hajui uwezo wa nguvu ya Mungu wa Israeli. Basi Biblia inaniambia eti usiku ule ule ambao Senakeribu aliandika barua ya kumkashifu Mungu wa Israeli, usiku ule ule akatoka malaika, sio malaika watatu, sio malaika wanne, sio kundi la malaika, sio wawili, akatoka malaika mmoja akaingia kwenye kambi ya jeshi la Senakeribu, akawapiga kwa upanga wake, akafyeka askari 185,000, watu wenye uwezo wa kwenda vitani, askari wenye vyeo mbalimbali wakapigwa. Asubuhi watu wameamka, wanashangaa wanajeshi wote wao wafu, watu wote wamekufa. Alafu wanajiuliza kitu gani kilichotokea. Bila shaka madaktari walianza kupima, labda kuna ugonjwa umepita, labda kuna adui aliwashambulia, labda kuna sumu imemwagwa. Nataka niwatangazie asubuhi ya leo, hakuna haja ya kumwaga sumu, hakuna haja ya kuwapiga makombora, hakuna haja, kwa maana kuna namna malaika mmoja akishuka kutoka mbinguni, hata kama wakiwa wanajeshi wanapigwa fyeka, wale wakiwa ni askari wanafyekwa. Yule aliyejiinua kinyume chake, kinyume chako ni kwa sababu hajui nguvu inayo iliyo ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo katika wafu, haijui hiyo. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Warumi anasema yule Roho Mtakatifu yule ambaye alimfufua Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Alikuwa anamaanisha kutoka mbinguni huwa inakujaga nguvu kulingana na mazingira unayoipitia. Kama ni mazingira ya ugonjwa, ile Roho Mtakatifu anabadilika kuwa roho wa ufufuo, anakuwa roho wa uponyaji. Ile Roho Mtakatifu yule anageuka, anatoka kutoka kwenye roho ya ufufuo, anakuwa roho ya kutia moyo. Anatoka kutoka kwenye roho ya ufufuo, anakuwa roho ya upatanisho. Anatoka kutoka kwenye roho ya ufufuo, anakuwa roho wa kumuinua watu. Anatoka kwenye roho ya ufufuo, anakuja anakusimamisha. Alivyonena nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Kwa hiyo wale ambao wameshushwa, walioinamishwa, kuna roho maalum ambaye anapita kwa ajili ya kuwainua wainuke tena, kwa ajili ya kuwasimamisha wasimame tena, kwa ajili ya kuwakimbiza wakimbie tena mbio. Kwa maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili, kwa maana silaha za vita vyangu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa kama wamekuzungushia ngome, yule roho anageuka, anakuwa greda, anaanza kuziangusha zile ngome. Kwa kuna ngome zenyewe zitaanguka tu, kwa maana mimi ninamjua yule niliyemwamini, ninamjua niliyemfuata. Kwa maana sisi tunaishi katika Kristo na ndani yake Kristo tunakwenda, ndani yake tuna nakuwa na uhai wetu.
Yaani uhai nilionao mimi si katika damu na nyama, bali ninao uhai wangu huu katika Kristo Yesu. Yaani uhai wangu, kuishi kwangu, kuenenda kwangu. Ndio maana Paulo akasema kufa kwangu mimi ni faida, bali kuishi ni Kristo. Na uhai nilionao ninao katika mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha, unatakiwa tu kujua, go back to your spiritual position. Rudi kwenye nafasi yako ya rohoni, uanze kuviangalia vitu ukiwa juu, kwa maana ukiwa level moja na vyenyewe hauwezi ukatofautishwa. Ukiwa level moja na maadui zako hauwezi ukatofautishwa. Ukiwa level moja na wale ambao wanakuletea magonjwa huwezi kutofautishwa. Leo ni siku ambayo tutakwenda kukaa kwenye level ya kiroho, tuwaangalie kwa chini, alafu tutawarushia mawe. Piga mawe hao wakiwa wanakimbia, unawarushia mawe, kwa sababu kuna namna ambayo upanga wako unapokoma, kuna mawe yanatoka mbinguni kuendeleza pale. Unapokuwa umechoka, kuna namna ambayo unatiwa nguvu kutoka mbinguni. Siku moja katika jeshi la Washami kule alikuwepo mfalme, mfalme wa Shamu anakaa na jeshi lake, wanakaa wanaongea, jamani, kesho twende tuvamie mfalme wa Israeli na tutokee kwenye mpaka wa kusini huku, alafu tutakutana naye kwenye kijito fulani. Alafu kuna nabii anakaa Yerusalemu, kuna nabii anakaa kule Israeli, alafu yeye nabii huyo huwa ana sikio la namna fulani ambako watu wakiwa wanaongea katika nchi ya Sham, ana sikio, anasikia, na mazungumzo yenyewe yanafanyika kwenye chumba cha ndani cha kulala cha mfalme wa Sham. Siku moja mfalme wa Sham akiwa amekata tamaa sana, akiwa amekasirika, akawaita makamanda wa jeshi kwenye chumba chake, akawauliza, je, mtanionyesha mtu yule ambaye anatoa siri zetu kwa mfalme wa Israeli? Amekasirika kweli kweli. Akatokea mtu mmoja akamwambia, la, bwana wangu, hakuna mtu anayetoa siri. Kuna nabii anakaa kule Israeli, kuna mtu anaitwa Elisha kule, yeye huwa anamwambia mfalme siri unazoziongea kwenye chumba chako cha ndani. Huyu na yeye alijuaje? Inawezekana usiku mmoja akiwa katika kupaapaa kwake akakumbana na Elisha kwenye ulimwengu wa roho, alafu akajua ya kwamba wewe ndio unayetoaga siri na kwenda kukusemea kwa mfalme. Siku kwenye kikao cha mfalme, yule mrukaji anamwambia mfalme, hapana, hakuna hata mmoja wetu, sisi wote we are just innocent soldiers, we are very very innocent, we cannot give the secrets of our king. Sisi ni watu wema tu, hatuwezi kutoa siri za mfalme, ila tatizo liko kwa nabii mmoja ambaye yuko kule Israeli, huwa ana masikio ya rohoni ya kusikia mazungumzo unayoyaongea kwenye chumba cha ndani. Huyo ndio huwa anamwambia mfalme wa Israeli. Akauliza, kwani huyo yuko wapi? Mtu mwingine, mrukaji mwingine akajibu, hatuna haja ya kwenda kufanya research mfalme, sisi tunajua kabisa jamaa anakaa Dothan. Hai, nyinyi mmejuaje habari za mtumishi wa Bwana? Wapo kiroho. Mwambie mwenzako nao wapo kiroho, lakini mwambie pia na mimi leo niko kiroho. Leo lazima nitawaondoa kwenye njia yangu. Hebu sema, leo lazima nitawaondoa kwenye njia yangu. Shout, sema leo nitawaondoa kwenye njia yangu, kwa sababu mimi niko kiroho na wao wako kiroho. Mfalme wa Shamu akasema, basi ninatuma jeshi waende wakamkamate. Usiku wa manane, wakati Elisha amelala nyumbani kwake na mfanyakazi wake na yeye kalala chumbani kwake. Wakatuma jeshi likaja likamzunguka Elisha. Wamezunguka, wana farasi, wana magari, wana silaha, mabunduki, manini. Kama ingekuwa ni leo, wamekuja na rocket launchers, wana AK45, wana silaha za aina mbalimbali na vifaru viko kwa mbali. Unajiuliza, mnakwenda kumkamata mtu ambaye silaha yake ni neno tu, kwa nini Kuja na magari hayo yote ni kwa sababu mtu wa Mungu ili kumkamata anatetewa na jeshi kubwa la kutoka mbinguni, hawezi kumkamata ovyo ovyo. Kwa hiyo wakaja na magari yao, wakaja na farasi, wakaja askari wengi sana. Lengo ni kumkamata Elisha. Alivyotoka asubuhi, yule mtumishi wa Elisha akaangalia, akaona jeshi limewazunguka, akarudi nyumbani, akaenda kumgongea baba yake Elisha. Baba, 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 tumekwisha, tumekwisha, tumezungukwa na askari wengi mno. Elisha wala hakuhangaika kwenda kuangalia. Akamwambia, usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao. Usiogope, kwa maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao. Ninajua wasiwasi wako unatoka wapi. Wasiwasi wako ni kwa sababu huwaoni wale waliokuzunguka. Wasiwasi wako unatokana na nini? Haujauona mkono wa Mungu ukitenda kazi kinyume na adui zako. Wasiwasi wako ni nini? Haujaona mkono wa Bwana ukikushikilia adui wakiwa wanapita chini yako. This time, this time ukinielewa, tunakwenda, utafika mahali utakuwa unajiona unapaa, adui wanapita chini, wakikukimbiza utaongezewa nguvu, utakuwa unakimbia mbio pale panapostahili kukimbia, utakuwa unakimbia. Lakini asubuhi ya leo sio siku ya kuwakimbia maadui, sio siku ya kukata tamaa, sio siku ya kuondoka, sio siku ya kuondoka kwenye uwanja wa vita. Ni siku ya kumwambia yule Elima mchawi, ewe Elima mchawi, uache kuipotosha njia ya Bwana iliyopotoka, uwe kipofu, wawe kipofu mpaka shughuli zako zifanikiwe. Haleluya. Nataka mtu leo ambaye atawaondoa wote wanaozuia njia zake na kuwatangazia hukumu. Usiwaache tu kuambia wewe Elima, naona wewe ndio unayezuia liwali asiamini, toka nje. Sio kumtoa nje, atapapasa yeye mwenyewe kutafuta njia ya kutoka nje. Atatafuta yeye mwenyewe njia ya kutoka nje leo. Haleluya. Kwa hiyo mfalme ameshatuma majeshi sasa, wamefika kwa Elisha, wanasubiria asubuhi kukipambazuka, akifungua mlango tumkamate. Elisha akawaza, huyu mtumishi wangu anakuwa na wasiwasi kwa sababu haelewi ulimwengu wa roho unapofanya kazi. Kama vile wewe ulivyo tu, ya kwamba kila siku najaribu kukwambia ya kwamba mambo yote yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unayoyaona hapa duniani it's just a small, yani ni ka portion kadogo. It's just the nini, kama kancha kabarafu ambalo limekaa chini ya bahari, ambako ukikaona kale unawaza tu ya kwamba hii ni ncha ya barafu au ni kajiwe kadogo kanaelea juu ya maji, lakini kule chini kuna jabali ambalo linaweza likaangusha meli. Kwa hiyo Elisha akawaza, huyu jamaa ni muondoe wasiwasi. Akaomba, Mungu, naomba umfungue mtumishi wangu macho ili awaone wale walio pamoja nasi. Jamaa akafunguliwa macho. Kwanza alichokiona haamini. Alikuwa hajawahi kuwaza waga kuna farasi wa moto. Ni farasi lakini mkia wake wa moto. Ni farasi kwato zake za moto. Ni farasi miguu yake ya moto. Ni farasi kichwa chake cha moto. Ni farasi mwili wake wote moto. Alafu amekaa standby anasubiria amri ya mtumishi wa Bwana ya kusonga mbele. Kuna magari, farasi tu hazitoshi, lakini ukiliangalia gari linawaka moto namna hii. Huwa sishangai. Waebrania sura ya 1 mstari wa 7, kwa habari ya malaika wafanya kuwa pepo na watumishi wake miale ya moto. Leo kinachotutesa watumishi wa Bwana ni kutokuwa na maarifa ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana napiga kelele kila siku, mtu mmoja anielewe, tutoke hapa tusonge mbele. Kwa habari ya malaika anawafanya kuwa upepo, the wind, wanaenda zao. Ila mtumishi wa Bwana mwali wa moto. Ukitokea kwa wachawi wanakuona unawakawaka. Na hiyo haijaanza leo, ilianzia kwenye kilima cha Dothan kule. Jamaa alipofunguliwa macho akaona magari ya moto, askari wa moto, ni kama watu lakini mikuki yao Ya moto, wakiwa wanazunguka zunguka wa moto, wanawaza mbona mtumishi wa Bwana hatoi agizo tuwafeke hao askari wanani wa Shamu? Jamaa, mtumishi wa Bwana akawaza hakuna haja ya kuwafeka hawa, wamekosea tu njia kwa sababu ya kutokuzijua nguvu za Mungu, kwa sababu ya kutokuyajua maandiko, kwa sababu ya kutokujua uwezo wa Mungu wa Israeli. Sasa mimi watu hawa ambao hata hawaelewi, hawajijui, hata wenyewe wameshurutishwa tu. Inanikumbusha andiko moja kwenye kitabu cha Yona. Mungu amemtuma Yona, nenda akaseme nitaiangamiza Ninawi baada ya siku 40. Alafu jamaa akaenda kuambia Ninawi mnaangamizwa baada ya siku 40. Alafu baadaye akaenda mlimani akasimama pale anasubiria mji uangamizwe. Watu wa Ninawi walivyoshtuka tu wakaanza kuna kuangamizwa tena, wakaanza kufunga. Habari zilipofika kwa mfalme, mfalme akaagiza na wanyama nao wafunge. Mfungo wa ajabu eh? Ninawi siku hiyo walikuwa wamefunga, wanawake wamefunga, wanaume wamefunga, watoto wamefunga, wazee wamefunga, wajawazito wamefunga, wanyama, nyau wamefunga, mbwa amefunga, ng'ombe amefunga, yani kila kitu kimefunga. Mbuzi me nao wamefunga. Ninawi wanaomba nini? Bwana usituangamize. Yona anasubiria siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 40 watu hawajaangamia. Akakasirika, akamwambia Mungu, nilijua tu huna uwezo wa kuua watu wako. Mungu akamwambia, wewe Yona, kwani ni sahihi kukasirika? Mimi Mungu nitaangamizaje watu hao? Wengine hawajui hata tofauti kati ya mkono wa kulia na wa kushoto. Yaani ukiwa unatembea, mtu akikwambia geuka kulia, unaanza kufanya kulia ni huko. Sasa anamuuliza Yona, hawa watu wanashurutishwa tu, hawaelewi wanachokifanya. Je, wewe utakuwa mwovu kiasi gani kuangamiza watu ambao wanashurutishwa tu? Kuna watu kwenye maisha yako wanakutesa kwa sababu wenyewe wamefungwa. Yaani wanalazimishwa wakutesa ndugu zako, na mkikutana kwenye vikao anakuonea aibu kweli yani. Lakini kuna karoho tu akitoka hapo kanamshurutisha aende kwa mganga akuloge, kanamshurutisha aende kwa waganga aloge watoto wako. Mkikutana anakuonea aibu kwa sababu anajua alichokifanya, hata yeye mwenyewe hapendi. Ndiyo maana Warumi sura ya 8 anasema hata viumbe wa asili pia wanatamani kwa shauku kubwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Ninaomba udhihirishwe kwa jina la Yesu. Ya kwamba wewe, kwa sababu gani? Biblia inasema kwa sababu vimetumikishwa katika ubatili. Yaani kuna ndugu zako kabisa wanaonekana hawakupendi, wanahangaika na familia yako kuiangamiza, hata wao hawapendi, wanatumikishwa katika ubatili. Leo tutabadilisha huo ubatili kwa jina la Yesu, sababu ubatili unabatilishwa kwa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Vita inajibiwa kwa vita, ugomvi unajibiwa kwa ugomvi, moto kwa moto, nondo kwa nondo, chuma kwa chuma. Hakuna ya kusema Bwana atanilipia. Bwana ndio sisi, yani mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ndio wewe hapo leo. Yaani mkono wa Bwana ndio mimi, mkono wa Bwana ndio wewe. Kwamba Bwana akitaka kumpiga mtu atampiga kwa mkono wako. Ulaanini Merozi, ulaanini kwa bidii, akasema yule malaika wa Bwana. Kwa nini tunaulaani Merozi? Kwa sababu walikataa kutoka kumsaidia Bwana dhidi ya huyo mwenye nguvu. Ya kwamba kumbe sisi ndiyo mikono ya Bwana ya kumpiga yule mwenye nguvu. Mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, na kwa mimi sorry, I'm so excited. Yani ukiyajua haya mambo nayokuambia hautakuwa unateseka teseka. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa Bartolomeo. Tena Biblia inasema Bartolomeo kipofu. Ulishawahi kusoma hiyo story? Ngoja nikuonyeshe kitu alafu utacheka. Lakini pia nitaishia pale kwa sababu nataka leo tuombe sana. Kitabu cha Marko ile sura ya 10. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Yaani, hebu mwangalie mwenzako mwambie kuna watu wanapenda wewe ulivyo kipofu. Yaani kuna mtu kabisa anafurahia shida yako yani. Na akikuona unaomba msaada anakukemea kwa nguvu zake zote. Unawaza, ninyi watu mna interest gani na upofu wangu? Jamaa anapiga kelele, Yesu nisaidie. Hapo Biblia inasema eti wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Nikwambie jambo, sema kuna mambo hutayapata mpaka utakapoamua kutokukubali kunyamazishwa na lolote, na ukubali kupaza sauti yako bila kujali wanakuonaje wale waliokuzunguka, kwa sababu wakukuzuia wapo tu.